Juhudi za kuhakikisha kuwa wasichana wengi wanasalia shuleni, na kwa baadhi ya viongozi wamekuwa wakisambaza sodo shuleni katika maeneo mbalimbali nchini.
Katika kaunti ya Nyeri juhudi zinafanywa na tunaungana naye Martin Munene atueleze zaidi. Munene, ni juhudi zipi hizi ambazo zinawekwa katika kaunti ya Nyeri?
Naam, asante sana. Na bila shaka kama ulivyosema, katika kaunti hii ya Nyeri kuna shughuli ya kuhakikisha kwamba mtoto wa kike haswa mwanafunzi ana nafasi ya kuweza kuendeleza ama kuendelea na masomo yake kama mwenzake wa kiume. Na katika shule kadha hapa katika kaunti hii ya Nyeri, wanafunzi wa kutoka darasa la tano wanaweza kupatiwa sodo hizi ili wao waweze kuendelea na masomo yao bila kutatizika. Shughuli hii inaendeshwa na baadhi ya viongozi, ikiwa ni mmoja tu wa mtu ambaye ama ni mbunge wa bunge la kaunti ya Nyeri ambaye ameanzisha mradi huu, na nataka tu tuweze kuzungumza nao walimu pia tuweze kujua umuhimu wa shughuli hii ni upi na mbona wakaona waweze kufanya hivyo na haswa sasa. Karibu sana, nataka tu kwa kifupi ujitambulishe, unaitwa nani na utueleze umuhimu wa kufanya hivi ni upi na mbona ukaamua ufanye hivyo.
Kwa majina naitwa Mheshimiwa Julia Wanjiku, mwenye ameteuliwa na chama cha Jubilee kushikilia wamama katika bunge la Nyeri. Mimi niliona nianzisha hii mradi ya kuweza kushikilia wasichana wetu hasa wanafunzi wa kutoka darasa la 5, wengine 6, 7 na 8. Nimeanzisha na shule kadhaa zenye nitakuwa nikisaidia na kila mtoto na kila mwanafunzi na paketi la sodo, ili hata yeye aweze kuwa na the chances zenye zinahitajika kuwe shule full time, ili hata zenye anaendelea na hiyo shughuli yake yenye sisi kama wamama tunapatanga wa the menstrual cycle per month, aweze kukaa shule, aweze kuendelea na masomo yake juu, kwa sababu vile tunaelewa ni ati anafanya hesabu na anafanya mtihani moja na wale watoto wengine, anafanya mtihani moja na mtoto wa mvulana. Kwa hivyo zile siku anatupa akiwa kule nyumbani, juu wengi wao hawajiwezi, wametoka kwa nyumbani zenye hawajiwezi. Kwa hivyo ndio maana nikasema leo nimeanzia hapa Kiamiro Primary, baadaye nitaenda Kiabwiri Primary, nitaenda Thogoma Primary, Githiru, kesho nitaanzisha, nitaendelea na hii shughuli kabisa, nitaenda Morogoro Primary, Irene Primary na shule zote zenye nitaweza kufika, ili tuweze kuhakikisha kwamba kila msichana mwanafunzi amekaa shuleni zenye anafaa kuwa shuleni akiendelea kusoma.
Na labda nikuulize tu kwa kifupi, ni mradi tunajua shughuli hii hutokea kila mara kila mwezi, labda ni shughuli ambayo utakuwa ukiendelea kufanya kila mwezi ama kuwapa kila mwezi ama ni mara moja tu alafu shughuli hii iishi?
Nitajaribu vile vyote nitaweza, nashikana na marafiki zangu haswa kutoka hii area ya Gatitu Morogoro, tushikane tuhakikishe kila term tunaweza kuleta hizi sodo kwa kila shule, ili wasichana wote ikuwe ni transition vile tuna expect na vile tunajua ati watoto wote rather wanafunzi wote tuna ngoja watoke class 8 waende form 1 wote, ile inaitwa 100% transition. Hiyo ndio tunaonelea kwamba tutahakikisha ya kuwa hakuna mwanafunzi mwenye hataenda shule upili kwa sababu labda hakupata marks mzuri, kwa sababu hakuwa shule wakati wa mtihani. So kwa hivyo mimi mwenyewe nitajaribu nifanye hii kila term, nitakuwa nikitembelea hizi shule.
Naam, asante.
Asante.
Ukiniruhusu tu niweze kuzungumza na mwalimu tuweze kujua labda changamoto haswa katika kaunti hii ya Nyeri na maeneo haya yako vipi, haswa kwa suala hili la wanafunzi kukosa kufika shuleni kwa sababu ya kitu ambayo inatokana tu na maumbile. Anataka uniambie unaitwa nani na utueleze labda katika shule yako labda unashuhudia visa ambavyo labda wanafunzi wanakosa kufika shuleni wakati ambapo wanafaa kuwa shuleni.
Naitwa Madam Jacqueline. I'm the senior teacher here. Okay. Yeah, sometimes we have challenges for girls not coming to school when they are on their menses. And for sure that one affects them along the line because it's something for every month. So if at all she misses school for almost 3 times in a month, that one will imply when it comes to the results.
Naam.
Yeah.
Na labda nikuulize tu, ukiangalia matokeo ya wanawake ama wasichana ambao uko nao hapa shule katika mitihani ukilinganisha na wavulana, unaona ikoje kwa kifupi?
Okay, obviously the boys, they do better. And we think one of the factors that really affect the girls is when they are on their menses, that they don't come to school.
Naam, asante. Haya basi, ni shughuli ambayo tu inaendelea kuhakikisha kwamba mwanafunzi wa kike anaweza kuendelea na shughuli yake ya kila siku, haswa akiwa anajihisi ako sawa na pia akiwa na heshima yake. Na vile vile kama mwalimu alivyosema, ni jambo ambalo linafaa tu kuangaziwa ukizingatia kwamba vijana ama wavulana wana nafasi ya kufanya vyema kuliko wenzao wa kike.
Kike. Hivyo basi kama wanafunzi watakuwa hawawezi kufika shule manake ama kwa sababu ya kitu ambayo labda inaweza zuiliwa, itakuwa kuna shida. Na hivyo basi hata wanafunzi wanapoenda katika kidato cha kwanza ama shule za upili, hivyo basi unakuta labda vijana wako na nafasi bora zaidi kuliko wale wenzao wa kike. Kutoka kaunti ya Nyeri narejesha kwako studio, mimi ni Martin Munene.